Kwenye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, High School.
Skuli hapa albamu yake.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa, Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Nadhani labda ukubwa tuliokuwa nao ndio maana wanatufananisha na watu wakubwa, au ukubwa tuliokuwa nao ndio maana tunafananishwa na kufanya sehemu kubwa. Tungekuwa ni watu wa kawaida, sidhani kama mtu angesema kwamba da bwana Simba sasa hivi anatakiwa afanye kwenye arena. Simba da anafanya kama Wizkid. Labda muda umefika kufanya kwenye arena, au labda pia muda haujafika kufanya kwenye arena. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio tupo kule, kama ukiwa unaangalia mpira ukiwa umekaa nje unamuona kama mtu da pale angepiga teke. Kwa hiyo nyinyi watu mashabiki waliokuwa nje wanaona kwamba da Simba atakiwa apige uwanjani bwana. Ila sisi tunaona kwamba da uwanjani bwana bado kidogo. Kwa hiyo kila kitu kina muda sahihi. Muda sahihi ukifika tunaweza tukafanya sasa kwenye arena ambayo hatutopanga sisi. Tutakuwa tunapigiwa simu tunaambiwa bwana kuna arena inaingiza watu 70,000, Diamond Platnumz wewe peke yako tunakuomba. Muda sahihi ukifika. Lakini hatuwezi sema sikulazimisha kwamba da kwa nini tufanye kwenye arena? Simba kwa nini afanye kwenye arena? Muda umefika. Kwa msanii ambaye anafanya shows Marekani mara nyingi ni Simba. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni ametoka ana miaka sasa hivi 11 unaenda miaka 10 11 kwenye muziki 12.
12.
Kwa hiyo labda ule utaratibu wake ambaye ameanza kuimba, ameanza kufanya show, ameanza kuimba na watu wawili kwenye stage, ameanza kuimba sijui na watu wangapi, mpaka muda sahihi umefika sasa hivi anakuwa kila siku anaenda kule. Na wasanii wa Bongo ambao tuko nyuma, tukiendelea kufanya kupigana, kuhangaika siku na mchana kufanya kazi, tunaweza tukampita hata Simba. Ni kufanya kazi kwa bidii.
Bana, kuna msanii ambaye sasa hivi ana takriban miezi miwili yuko zake Marekani. Of course na juzi akati ana albamu yake, huyo msanii alisema kwamba wasanii wa Bongo, hakuna msanii wa Bongo yote ambaye alishaenda akaandaa show yake mwenyewe akaingiza watu zaidi ya 1000. Akasema hicho kitu hakipo.
Mimi nadhani hicho kitu wanatakiwa waseme mapromota. Mapromota ndio wanatakiwa waseme bwana, sisi toka tumeanza kuuza show hatujawahi kuuza tiketi 1000. Sisi toka tumeanza kufanya na wasanii wa Bongo.
Lakini wewe unaonaga Romy wingi wa watu mule?
Hapa tuko wangapi? Hapa tuko wangapi? No, ukiangalia.
Hapa.
Wangapi?
Hapa kama 20 na kitu.
Sasa utajua watu kwa 1500?
Huwezi kujua.
Watu hawezi kusema hawa 20 au 30. Sana sana wakishakuwa zaidi ya 50, huwezi kujua kwamba watu ni 30 au 50. Kwa hiyo idadi ya watu kamili anatakiwa eneo promoter kwamba nimeuza tiketi 700, nimeuza tiketi 300. Kwa hiyo promoter ndo anatakiwa aseme. Sisi tunaweza tukawa tumefanya show ya mwisho watu 1200 au labda watu wa mwisho 200. Hatuwezi kufahamu ila tutaona wengi wengi, lakini sio wengi sana. Lakini tukipata promoter mmoja ambaye wapo kina DMK, wapo kina sijui nani, watafute wale nyinyi waandishi wa habari, watafuteni waseme jamani, katika show toka mlizofanya nani na nani na nani na nani wanaenda wasanii kibao, mbona anapostia tu Diamond labda na huyo mwingine, mbona wengine hawapostii wala watuzungumzie. Sisi tuendelee kupigana, tushirikiane, tufikie malengo. Tukisema huyu mtu akikosea, tukimsema huyu akipatia, ni bora kupatia na kuambiwa kwamba bwana umepatia, ongeza bidii. Umekosea, kubali umekosea, uanze upya, usogee mbele, kuliko kusema huyu kajaza, huyu hajajaza, huyu kajaza. Kujaza sio ndo kipimo kwamba wewe ni mkubwa sana. Burna Boy show yake ya mwisho Houston hajajaza, kwa hiyo sio mkubwa. Kwanza mara nyingi na comment kwa mtu ambaye ni rafiki yangu na ule ni utani ambaye namtania mtu ambaye tunafahamiana. Siwezi kuingia sehemu yoyote. Hata kama umeona unaona tu mara nyingi comment zinaenda kwa watu wale wale, Aunty Ezekiel, Wema, nani, Rayvanny, nani. Sio kwamba itoke hapa niende kwa mtu ambaye tunaheshimiana au kwa mtu ambaye hatuna matani. Sijawahi. Hujawahi kuona nimeenda kwa Samatta au hujawahi kuona nimeenda sijui kwa nani. Ni watu ambao tunaheshimiana, tukiona tunasalimiana, tunaongea biashara. Sio watu ambao tunataniana kama labda mimi na Rayvanny. Masuala ya album, masuala ni ya Diamond. Ili hata akisema jina la album anakuwa ametoa exclusivity yeye mwenyewe. Nikisema mimi sasa nitakuwa nimesema mimi kama nani? Mimi kama DJ wake au mimi kama nani? Diamond ana biashara yake peke yake ambayo yuko chini ya kina Wana Music, yuko chini ya kina Bostale, Mkubwa Fella, Salam, yes.
ROMYJONS zamani ulikuwa mtu ambaye unamsupport sana Gigy Money, lakini sasa hivi tuna support umeoshusha kidogo. Tupe ukweli wa hili jambo.
Gigy Money alisimama kufanya muziki.
Ameanza juzi na leo ndo ameachia nyimbo yake. Kwa sasa sijui support gani unazungumzia.
Nini kwa ukimmanage?
Bado nafanya naye kazi.
Bado unafanya kazi naye. Lakini support imeonekana kwa chini sana hata kwa hii ngoma yake mpya, japo ni ngoma ambayo kwa kweli inapendwa sana. Lakini bado support imeonekana ni kubwa sana, ya chini sana.
Inaweza kawa ni labda nilikuwa tu busy na tour na nini, kwa sababu kule ni masaa tofauti na huku na hatupumziki na nini, lakini kila kitu kiko sawa na Gigy, hatuna tatizo lolote.
Je, tutegemee ngoma yote kutoka kwa RJ akiwa na Gigy Money?
Inawezekana inshallah, tuombe tu heri na uzima.
Wasanii wakubwa wameachia album na wewe ni moja kati ya watu ambao wanasupport sana muziki wa Tanzania. Hii nalo unazungumzaje hususan hizi album mbili za wasanii wakubwa hapa Tanzania?
Sijapata muda wa kusikiliza, lakini kwa sababu nisharudi niko Tanzania, nadhani nitasikiliza kama sio kesho Jumapili, labda si hata Jumatatu nikishaingia kazini.
Uwezo wa Mac Voice unaonekana ni mkubwa sana na kuweza kuingia katika tuzo za Marekani. Hii nao zungumzaje?
Tumpe hongera yeye Mac Voice, tumpe pia hongera zake Rayvanny kwa kutambua kipaji na kuweza kukikuza kipaji cha mtoto kama yule msanii mchanga ambaye sasa hivi amekuwa tena sio mchanga, amekuja kwa kasi na amejaliwa kuingia katika tuzo kubwa za nchini Uingereza, right? Au ni Marekani? Nadhani labda ukubwa tuliokuwa nao ndio maana wanatufananisha na watu wakubwa, au ukubwa tuliokuwa nao ndio maana tunafananishwa na kufanya sehemu kubwa. Tungekuwa ni watu wa kawaida, sidhani kama mtu angesema kwamba da bwana Simba sasa hivi anatakiwa afanye kwenye arena. Simba da anafanya kama Wizkid. Labda muda umefika kufanya kwenye arena, au labda pia muda haujafika kufanya kwenye arena. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio tupo kule, kama ukiwa unaangalia mpira ukiwa umekaa nje unamuona kama mtu da pale angepiga teke. Kwa hiyo nyinyi watu mashabiki waliokuwa nje wanaona kwamba da Simba atakiwa apige uwanjani bwana. Ila sisi tunaona kwamba da uwanjani bwana bado kidogo. Kwa hiyo kila kitu kina muda sahihi. Muda sahihi ukifika tunaweza tukafanya sasa kwenye arena ambayo hatutopanga sisi. Tutakuwa tunapigiwa simu tunaambiwa bwana kuna arena inaingiza watu 70,000, Diamond Platnumz wewe peke yako tunakuomba. Muda sahihi ukifika. Lakini hatuwezi sema sikulazimisha kwamba da kwa nini tufanye kwenye arena? Simba kwa nini afanye kwenye arena? Muda umefika. Kwa msanii ambaye anafanya shows Marekani mara nyingi ni Simba. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni ametoka ana miaka sasa hivi 11 unaenda miaka 10 11 kwenye muziki 12. Kwa hiyo labda ule utaratibu wake ambaye ameanza kuimba, ameanza kufanya show, ameanza kuimba na watu wawili kwenye stage, ameanza kuimba sijui na watu wangapi, mpaka muda sahihi umefika sasa hivi anakuwa kila siku anaenda kule. Na wasanii wa Bongo ambao tuko nyuma, tukiendelea kufanya kupigana, kuhangaika siku na mchana kufanya kazi, tunaweza tukampita hata Simba. Ni kufanya kazi kwa bidii.
Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, High School.
School hapa albamu yake.
Mbona kama mashaka mashaka hivi?
Sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number 1.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwe. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.